Shule ya msingi Tanzanite
Iliyopo hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara inakumbana na changamoto ya ukosefu wa madarasa pamoja na madawati. Na nimezungumza na baadhi ya wanafunzi wa shule hii pamoja na walimu, nao wamezungumzia changamoto hizo ambazo zinawakumba hapa shuleni.
Kwa uchache wa madarasa tunayo sio machache sana. Wanafunzi tunakaa kwenye dawati moja, tunaweza tukaa muda mwingine wanafunzi wanne au watatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali ituongezee madarasa na madawati kwa wingi watuwekee, maana mengi yao madawati yetu yameharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watuongezee madawati, tuna uchache madawati.
Kwa majina naitwa Fatuma Hamisi, natokea shule ya msingi Tanzanite, nasoma darasa la 7. Sisi madarasa yetu ni machache sana, alafu sisi wanafunzi tuko wengi kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba tu serikali tuwezeshe kutusaidia kutuwekea madarasa hapa. Watu tunaandika chini, tunakaa chini, tunachafuka. Naweza kuambia serikali watuendelee kutujazie madawati na madarasa hapa darasani kwetu tuweze kusoma kwa raha. Pia tukikaa wanne wanne tunabanana, tuandike vizuri, tukikaa watatu bora tukae wawili wawili.
Majina naitwa Mwalimu Modesta Serafin Peter, nafundisha shule ya msingi Tanzanite. Changamoto ambazo tunazipata hapa, tuna wingi wa wanafunzi. Tuna wanafunzi kama 1016. Madarasa tunayo ya kutosha, tuna uhaba wa walimu. Tuna walimu 10 tu. Kwa hiyo kwa ujumla, yani kwenye swala zima la ufundishaji, walimu hatutoshi. Kama kuna uwezekano serikali
Lakini pia nimezungumza na katibu tawala mkoa wa Manyara Bi Carolina Mtipula, naye akatoa ufafanuzi juu ya changamoto hizi, jinsi watakavyoenda kuzitatua.
Tumefika hapa, tumetembelea shule hii ya Tanzanite ambayo tumekuja kuangalia ujenzi wa madarasa kutokana na fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amezileta milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili pamoja na kaofisi katikati kwa ajili ya shule hii ya msingi ya Tanzanite. Lakini tulichokikuta hapa ni kwamba shule hii ina wanafunzi wengi, na wanafunzi zaidi ya 1100 na kitu, na pembeni yake kuna shule nyingine ya msingi pia ina wanafunzi kama hawa 1100 na kitu, na tumekuta kuna changamoto ya upungufu wa madarasa. Sasa tulichoongea ni kwamba kwa kawaida shule ikishakuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 1000 na kuendelea, 1200 na kuendelea, kwa kweli ufundishaji wake na uongozi na utawala unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo hapa tumekubaliana kwamba kuna eneo ambalo liko wazi. Eneo hilo sasa tufanye juhudi kwa kushirikisha na wadau, kuwashirikisha wadau. Hapa kama tunavyofahamu tuna Tanzanite. Kwa hiyo kwenye Tanzanite kuna wadau, kuna dealers, kuna brokers, na kwenye biashara hizo wawekezaji wanapokuwepo tuna CSR. Kwa hiyo tumepeana majukumu tufuatilie CSR, lakini vile vile na michango ya wananchi, tuanzishe shule nyingine. Huo ndio msimamo, tumekubaliana hivyo, tuone uwezekano wa kuanzisha shule nyingine ili wanafunzi hawa ambao wako kwenye shule hizi mbili tuwapunguzie kwenye ile shule nyingine, tukizingatia kwamba wawe wanafunzi ambao wanakaribia, yani ni jirani na hiyo shule nyingine itakayoanzishwa.
Kutoka hapa Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elias Ernesti wa Wasafi Media.